Alafu kitoka kwenye kuambatana kuna kuwa mwili mmoja sasa. Ndio mnakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kumbe basi ndoa ni mchakato. Watu wanaweza kafikiri siku ile ile ndoa ikifungwa wameshakuwa mwili mmoja. Biblia inavyoonyesha watu wanaweza wakaishi pamoja kwenye ndoa hawajawa mwili mmoja. Ni kweli wanazaa watoto lakini hawajawa nini? Kwa sababu mchakato wameusema, mnamwacha baba wazazi wako, mkishawaacha wazazi wenu mkaanza kuwa na maisha yenu, mnaanza kuambatana, mnaanza kuchunguza vitu gani tunaweza tukavifanya pamoja. Kuambatana kama nilivyosema, ni kweli huyu mtu ana kazi yake ile, huyu ana kazi yake ile, au biashara yake biashara, lakini msikose kitu mnachokifanya kwa pamoja. Nikupe mfano mdogo ambao ninapenda, yani inatakiwa familia ihusike. Tunapotaka kitu chochote kukifanya kwenye familia, mpaka mtoto mdogo tunakaa kikao pamoja ili tuone wanasemaje, wana mawazo gani. Baba mmoja alishangaa hivyo hivyo, anasema mke wangu ana shukrani, yani nimemnunulia kitenge nikampa, akakipokea akakiangalia, akasema asante, hakukivaa hata siku moja. Kaambia usifikiri huyo mama pia naye ana watu wanataka kupendeza, lakini kuna vipaumbele vyake unavipuuza. Yaani kila mtu ana vipaumbele vyake. Usifikiri kila mtu ukimpa zawadi lazima aiite zawadi. Unaweza ukampa zawadi mtu, wewe hujaona mtu amewahi kumpa mtu kitu ukaambiwa wewe ni Freemason ndio maana umenipa. Unaweza ukapewa jina jingine baya. Usifikiri kwamba ukiwa tu unataka kumpa mtu kitu atakifurahia. Kuna vitu vingi anavyoviangalia. Kwamba huyu amenipa, ameniona tu labda mimi nina shida sana, au hicho kitu ameona hakina thamani kwake. Kwa hiyo kuna vitu vingi, usifikiri mtu tu anataka tu kusaidiwa. Na ndio maana mkiishi pamoja ili muwe mwili mmoja, lazima kila mtu amsome mwenzake na kumfahamu anapenda vitu gani na hapendi vitu gani. Kwa sababu unaweza vitu ukavipenda wewe ambavyo kwangu havina maana, kwako vina maana, kwangu havina maana. Nikupe tu mfano mdogo. Hivi nikija nyumbani kwako nikihitaji soda, utanipa yoyote tu? Utanipa yoyote? Kwa nini unaniuliza?
Kwa sababu ni ipi unaipenda?
Yaani unataka uguse moyo wangu. Kwa hiyo hata kama unapenda sana Fanta, utasema lakini sasa pengine yeye anapenda Sprite au pengine anapenda hivi. Unataka ufanye kitu kizuri zaidi, ingawa hata hiyo Fanta angeweza akainywa tu, si ndio? Sasa ndio hivyo hivyo kwenye maisha yetu kwamba usidhani wewe unajua maisha ya mtu. Usidhani wewe unajua moyo wa mtu.